Sikuwahi jua kuna utafiti ambao umefanywa na ikaweza gundulika kwamba tuko na dhahabu ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 683. Na nikagundua pia juzi kwamba kumekuwa na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya viongozi bila kuhusisha wananchi ambao ni wenye madini, wenye mashamba. Na hapo nilisikitishwa sana, kwa sababu utapata hawa wananchi ambao wanafanya uchimbaji wa madini na wanategemea sana dhahabu. Juzi walipopata hiyo ujumbe kwamba inapaswa waondoke ndio hiyo shughuli ianze, na shughuli iliwapata sana na mshtuko, kwa sababu tukawa na maandamano, kwa sababu hawakuwa wamepangwa ama kutayarishwa mapema. Na najua wangetayarishwa mapema kama miaka 2 iliyopita, hatungekuwa na maandamano pale Ikolomani.
Wewe hiyo habari wewe ulipataje ama ulisikilia wapi?
Ilinishtusha, lakini nikaipokea nikijua kwamba kama serikali
Mlikalishwa kama jamii mkaelezwa ama ulisikia kutoka kwa vyombo vya habari?
bado, mimi kama kiongozi nilisoma kwa gazeti, nikaonea kwa TV. Mimi sijaitwa na mtu yoyote, nikaambiwa area yenyu ambayo mnaishi kuna dhahabu ambayo ni takriban ya shilingi bilioni 683. Mimi nilifanya tu kusikia vile tu wengine wamesikia, lakini sijaitwa na kushiriki mkutano yoyote ya kuambiwa kwamba kuna dhahabu ambayo iko hiyo pesa, bado sijapata.